Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni Dodoma na nchi yetu imeendelea kukua, na kama tunafahamu Dodoma ni makao makuu, lakini kama unafahamu kwamba dunia yetu inahitaji watu kuponywa kiimani na hasa waweze kuwa kwenye maadili mema. Na nipo na mzee wangu hapa kwa faida ya watazamaji na Watanzania. Ningependa kwanza kufahamu majina yako na wewe ni nani hasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nakushikia.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Yared Charles Resirwa na ni askofu mkuu wa makanisa ya Revival Evangelistic Assemblies of God Tanzania.
Kwa kifupi tunahitaji
Kwa kifupi tunaita REAGIT.
Riajiti. Mimi ni mwenyeji hapa Dodoma kwa muda mrefu na hili kanisa limekuwa kwa muda mrefu. Labda ningetaka kufahamu mlianza lini hili kanisa lenu?
Tulianza mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 7 2022.
Yeah. Najua lengo la kuanzisha taasisi ya kidini inakuwa ni kuhakikisha wanadamu wanaishi kwenye maisha ambayo ya kumfuata Mwenyezi Mungu. Najua lengo ni hilo, lakini ningependa kufahamu malengo yenu mengine askofu, kwenye paka mkaamua kuanzisha taasisi hii ni nini hasa?
Kwa kweli kwanza kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tuna malengo mengi mazuri na hata nitakayoyasema ni machache. Kwanza kabisa kuwafikia watu wote wa Tanzania kwa habari ya neno la Mungu, wapate kumjua Mungu, wamheshimu Mungu, wamtii Mungu, wamwabudu Mungu pekee. Kwa nini? Tukizingatia katika maisha ya sasa, wengi kimaadili, kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na kwa ajili hii ili wapate kubadilika katika maisha yao walionayo sasa, walio wengi na hasa vijana na wazee baadhi ambao wana madawa ya kulevya, ushoga, ulawiti na kadhalika, yani kila namna ya takataka ovu ambazo Mungu anazichukia na hata si maadili ya nchi yetu wa Tanzania. Wala kwa kweli si tabia zetu wa Tanzania wala desturi zetu. Ni vitu ambavyo hata Mheshimiwa mpendwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavikemea vikali. Sasa sisi kwa kumuunga mkono lazima tuingie kwa kasi na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa neno la Mungu kulihubiri maeneo yote ya nchi.
Labda ningetaka nifahamu, umeitaja serikali. Mpaka sasa hivi serikali imewasapoti nini katika taasisi yako?
Serikali tunaishukuru kwa kweli. Serikali ya awamu ya 6 ni serikali nzuri, sikivu, ina upendo hasa kwa watumishi wa Mungu. Tulipoomba kufungua huduma hii mpya ya kanisa letu la Revival Evangelistic Assemblies of God Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika ofisi ya msajili wa jumuiya, kwa kweli wametupa usajili wa muda ambao mpaka sasa bado tuko kwenye matazamio, lakini kwa kweli wanatuhudumia kwa sababu tuko kwa amani, tunahubiri Injili kwa ndani, huku tukipewa, tumeagizwa, tumepewa vigezo na masharti lazima tuzingatie, na sisi tunazingatia bila shuruti kuhakikisha kwamba kudumisha amani na utulivu ndani ya nchi na kwa jamii kwa ujumla.
Mtoto anapozaliwa huwa anafanyiwa sherehe, na watu wanapokaa kwa miaka mingi kwenye ndoa huwa wanafanyiwa sherehe. Nyinyi mmepata usajili, je, mna kitu gani mnatarajia kufanya kwa ajili ya jambo hilo? Labda
Kesho tarehe 31 mwezi huu wa 5 tuna uzinduzi na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata usajili huu wa muda. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Tuna furaha kubwa. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokwenda kukifanya kesho. Na pia kutakuwa na semina ya neno la Mungu ambayo tumealika wengi tu wanaotaka waje hapa Dodoma, Kikuyu East, ndani ya kanisa la Revival Evangelistic Assemblies of God Tanzania, na ni mahali pa makao makuu ya kanisa au ya makanisa haya ya Revival.
Askofu, nakupa fursa hii sasa uwaambie Watanzania wakusikie na uwakaribishe siku ya kesho Watanzania kwa ujumla.
Kwa kweli namshukuru Mungu, enyi Watanzania wenzangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wetu na Mungu wetu, kukutana na mwandishi wa habari na hata kuzungumza haya tena, hata kupata fursa hii ya kualika kwenye semina ya neno la Mungu Ikiambatana na uzinduzi wa kanisa letu la Revival Evangelistic Assemblies of God Tanzania kesho tarehe 31 Mei 2023. Tunawakaribisha wote kwa moyo wa amani na upendo wa dhati kabisa. Karibuni sana. Tutakuwepo kuanzia tarehe 31 hadi mwezi huu Mei hadi tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Asante Askofu.
Asante sana.
Nashukuru.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante.
Amin.
Amiri! Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.